Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Sasa ni nini huyu? Nini hataka nini ashida akinishautia? Na mimi si itu ati mimi niko jina. Uache hiyo mambo yako ya kunishautia shautia kwa njia. Hakuna mtu mwenye atajua hatanijua huku.
Sasa mimi nataka tusaidiane.
Tusaidiane na nini?
Eh, uite bwana.
Siuende kwa mzee, mimi siwezi muita, sina namba yake.
Si umeharibu marriage yangu.
Nimeharibu ama ni wewe umeharibu? Wapi mtoto?
Si, tumeharibu.
Eh,
Si niko ready kuongea ukweli.
uko ready kuongea ukweli yake? Na si kweli wewe waambie bwanako. Si unajua mahali ameenda ama?
Sasa wewe ndio unaweza nisaidia. Sasa amekasirika na mimi.
Mimi siwezi kusaidia, sioni sasa inaweza kusaidia. Na kusaidiaje na ushauza mtoto 2.5 million?
Sijauza hata saa hii bado nataka mtoto wangu asaidike. Hata nishaanza kumiss mahali yako. Mwenye nili
Sasa ndio umeanza kumiss.
sasa
Wewe sema mtoto ako wapi? Mimi kama uko ready kuniambia mtoto ako wapi, hiyo tu ndio naweza sikiza, lakini mambo ingine sijui ati aita bwanako.
ako Nakuru.
Tinakuru.
Eh. Na ako ready kutravel kwenda majuu na sitaki aende. Juu mwenye nilikuwa nime nini aliniscam. Nampigia simu hachukui.
Tumenye alikuwa nani?
Nataka tuokoe mtoto wangu. Na hata maybe
Na si uende umuokoe kama unajua mahali yako, ama siuite.
sasa wewe ndio utanisaidia, tuite bwanangu, tuite hata mwenye anakata kuchukua juu simu zangu ni kama ameziblock.
Nimekwambia hivi, kama uko ready kujibu maswali zenye mimi nitakuuliza mwenyewe na uache kiherehere mingi hehehe kuongea bio bio. Kama uko ready kuketi chini tuongee, hapo tutaongea, lakini ukienda na hiyo speed uniambie ni aje kulienda, mlifika aje, uko ready? Mimi naweza muita ukitaka kama uko ready, sababu ya mtoto, si sababu yako.
Mimi niko ready.
Lakini sasa mtoto alikuwa anamuuza 2.5 million hadi wewe, kwani
Ni tamaa ya pesa.
pesa na mtoto ama mtoto, niliona mkisema mtatafuta mwingine. Kama uko ready niambie tu.
Mimi niko ready.
Sasa tuketi mahali. Director, unaweza washa kamera, kona maneno ya kutuambia.
Sawa. Hata sikuwa nimezima.
Hata tutasimama tu hapa kwa hapa tu.
Kama mkae kwa hizi niko hapa.
Eh?
Hapa.
Tuketi kwa hapa mawe.
Yeah.
Kuja uongee ukweli kama uko ready. Lakini kama unajua utakuja kunidanganya na kuniambia maneno mingi maneno mingi maneno mingi na haisaidii, usikuja hapa. Wapi director hapa?
Yeah, hapo.
Kuja hapa. Keti hapa. Uniambie. Ulisema unaitwa Caroline. Shika jiwekee hii. Ifinye hapa hivi juu. Ulisema unaitwa Caroline. Umesema uko ready kuongea. Umesema mtoto ako mimi, wewe unasema Nakuru, si ndio? Na mimi niliona Don sijui akikwambia sijui ataishi maisha mazuri, sijui nini wazungu. Kwani hao wazungu wako Nakuru ama
Kuna msichana huwa anakuja na wabai sasa kutoka kwetu.
tena habari kutoka kwenu?
Eh, Dan aliniscam. Ni kama
Huyo Don si pesa sasa juu sasa mshauza mtoto. Juu
sijapata pesa.
so wewe hasira zako ni juu hujapata mtoto.
Mtoto eh.
Ah, juu hujapata pesa. Ungekuwa una pesa wewe hata ungekuwa na hasira.
First time nilikuwa nasikia tu tamaa ya pesa, nikasema nitatoka block then ningemtafuta baadaye. After nishapata hiyo pesa.
Mtoto ulipeana lini? Hebu niambie alienda lini? Ako na siku ngapi kutoka aende?
Ako na mwezi moja.
Wewe na wewe unajua kama ako hai ama hayuko hai.
Ako uhai juu huwa wana travel akiwa uhai juu wanaenda kupelekwa majuu kwa wazungu. Wazungu wanawaadopt.
Unajua Don ni msichana ama ni mzee? Sababu umeniambia mimi niliona kwa message ni Don mnaongea naye kuhusu nini? Kuhusu stori za watoto. Tena umeniambia sijui kuna msichana mwenye huwa anakuja kwa bai kutoka kwenu.
Don alikuja akijifanya anataka kuwa kwa maisha yangu. Akanidanganya.
Akanidanganya, akakuwa friendly kwangu, kumbe alikuwa anataka
Oh, Uliconnectiwa kwa Don na huyo msichana.
mtoto. Don alikuja kama rafiki. So alikuwa na aim ya kuenda na mtoto wangu. Though tulikuwa tusha agree na yeye.
Sasa wewe unajua kwanza wewe hata hii ni police case na unajua bwana yako nimeona ni polisi, anakuwa polisi.
Na ndio maana nimesema wewe mwenyewe umuongeleshe.
Sasa nitamwongelesha nimwambie aje. Unajua sasa huyo lugha yenye anaweza sikia saa hii ni mtoto mahali yako.
Atakula, akisikia mtoto yeye atakula.
Na mtoto ni wa nani na usidanganye?
Ni wake.
Mtoto ni wake ama ni wa Don?
Ni wake.
Niliona Don akisema atampeleka out sijui nini.
Sasa Don alikuja kama scammer. But mtoto ni wa huyu ofisa.
Na si ulikuwa umesema Don ni brother yako.
Sasa sikuwa nataka iende to that an extent. Like ikuwe hivyo exposed venye imekuwa. Sikuwa najua itakuja kuwa worse.
Mimi najua nashangaa. So niite bwana yako akuje, wewe utamwambia mahali wako.
Mi nitamwambia ukweli, tuite huyo msichana anaitwa Grace, mumpigie simu akuje, yeye ndo anaweza elezea mahali watoto wako.
Na simesema wewe unajua kuna Nakuru ama ni kuambiwa tu?
But sijui specific place na naenda next week. Flight ni ya next week.
Wewe ni wewe, flight ya kwenda wapi? Anapelekwa majuu wapi, side gani? Ama hujui?
Hata sijui ni majuu gani.
Na ni wewe ulimpeleka huko, wewe ni wewe unajua specific place Nakuru ama alikujiwa?
Alikujiwa. Don yeye anaweza toa mtoto mahali yako. Don anajua.
Uko na namba ya bwana yako kwa kichwa sababu sasa si ama amekurudishia simu?
Hajanirudishia.
Na yeye sahii ni venye ako off ama ni aje ama ni alikuwa tu on duty?
Okay, alikuwa amechukua leave.
Eh?
Alikuwa leave.
We, mimi najua naogopa hata kupigia huyu mzee, nimeona ni wa hasira kubwa sana. Hata eh?
Akisikia mtoto atakul. Akisikia ni mtoto atakul. Tu reconcile tu turudi vile tulikuwa kitambo.
Madam
Juu hiyo 5 years kuenda hivyo.
nani? Mimi umenishtua kama unaweza linganisha mtoto na sasa hiyo wakati wenye mlikuwa mnaenda hivyo, mlikuwa mnaenda wapi na yeye? Hiyo wakati ulipatana na nyinyi.
Tulikuwa tumeenda shopping.
Na pale mkiachana hivyo vile mmeenda, juu mimi nimeacha mkiwa mmekimbizana hivyo. Na si ungeenda hata umngoje kwa nyumba umuelezee hiyo maneno polepole. Juu mimi sitaki kukua third party.
Angenifanya vibaya. Like sahii hata haezi, mi haezi nisikiza, but we at least atakusikiza. Mimi hata sijui kama anataka kuniona karibu na yeye.
Yeah. Sawa. Sasa ninunue tu credit, lakini ile kazi wewe unanifanyisha hii credit unapata unibaie ingine. Yes, ninunue credit. Nanunua kwa ile till inaanzanga na 42 ile kununua credo. We. Ata
Baadaye kuonyesha TV yenyewe.
nishaiona. Chani bye, acha zikuje. Madam unalinganisha sasa kwa hiyo 2.5 sababu kuna yenye wewe ulikuwa upate na yeye pia apate. Wewe ulikuwa upate ngapi? Ama yote full amount ilikuwa yako?
Yote ilikuwa ni yangu, kuna yenye alikuwa achukue yeye.
Oh, yeye ametengeneza kazi side yake. Yaani damu yako wenyewe mami unapatiana upatiwe 2.5.
Mimi nilidhania maisha yangu ita change.
Na mtoto ukaona wewe umeshindwa kuibadilisha, ukaona ubadilishe na mtoto. Caroline, unajua tunafaa uombe Mungu msamaha sababu hiyo ni dhambi. Hiyo ni tamaa. Na tamaa huua. Si nitashukuru sana Tycoon.
Nataka kule.
Kamoja tu.
Kule moja.
Pineapple. Eh, ya 20. Acha ni weka namba yake hapa.
Kule moja hata kama ako na makosa.
Hata ya kule moja unabaiwa pale. Asante.
Nipe pilipili.
Sawa.
Baki ngapi mama? Pai.
Hachukui kama amekasirika.
Piga tena. Mpigie tena.
Yes, halo mkubwa.
Salama
Uko salama?
kabisa.
Pia mimi niko salama. Unaongea na yule jamaa mlikuwa naye kwa street.
Kuna nini tena?
Uko mbali?
Kidogo.
Unaweza kuja karibu na mahali ambapo tulikuwa?
Patie dakika 5.
My brother, utaamka kidogo hiyo gari ipite.
Sababu sitapita hapa.
Kugonga.
Sababu yule mama ameamua kusema ukweli.
Ameamua kusema ukweli.
Anasema kuna mahali ambapo tunaweza pata mtoto. Sasa sijui kama unaweza mpatia wakati tu umsikize, kuna maneno ako nayo.
Na si alikuwa amekataa.
Kwa ajili ya mtoto ni vizuri mkubwa, tafadhali tu, labda anaweza saidia mahali, ama unaona jamani, achane na yeye.
Kwa hivyo anajua pale mtoto wako.
Amesema anaelewa, anajua kuna venye atakwambia.
Kwa dakika 5.
Sawa sawa, si nitakugoja.
Sawa.
Asante. So unasikia amesema anakuja hapa hapa. Sasa wewe akikuja ni ujiongee, usitake akasirike, usitake afanye nini, usitake akasirike. So akikuja muongee ukweli. Wewe ukimuona tu uongee ukweli, usitake mambo mingi. Si umeamua utaongea? Si mimi nimefanya kazi ya kumuita?
Nimeamua.
Siko sawa? Tugoje. Ongea ukweli, usitake kuongea uongo.
Lakini si kufanya hivyo juu ya kutaka. Huyu mtu anafanya kazi, sipati pesa. Sijui kama ni bibi yako na yeye kwingine. Yaani hata saa hii ni venye tumetuona pamoja. Huyu ameishi kunitesa. Chakula sikuwa napatanga. Tunateseka na huyu mtoto bure, nyumba tulikuwa tumefungiwa, nikimpigia simu achukui.
Hakuwa anakulipia nyumba.
Halipangi every time. Mi ndo najitafutianga. Nikaona mtoto wangu anateseka sana.
Na sasa nikuulize, na si yeye ni askari? Anaweza kuwa aje ashughuliki mtoto na yeye ni askari?
Labda kuna bibi mwingine na simu mwingine. Unajua hao watu vile wanakuanga. Bibi anaacha simu kwa kambi. Anakuja anajifanya venye ako loyal. Maybe ni line nyingine.
Lakini kuongea ukweli na usidanganye, huyo mtoto ni wake. Hatumshaifanya DNA.
Okay, mtoto ni wake. Nilikuwa na I'm very sure ni wake. But time nilipatanga hata saa hii ndo maana sitakangi kukaanisha na yeye.
Kwa nini?
Juu yeye ni toxic.
Toxic aje huwa anakupiga? Kuna ashai kupiga ama?
Eh.
Ah, Ero mambo vipi?
Eh.
Eh, safi safi.
So kuna wakati ambao mlikuwa
Nini?
mnaishi pamoja, ni kutoka ulitoka?
Hata nimekuwa ushago juzi. Nilikuwa naishi ushago, nimekuja town juzi. Nimekuja nikaona vile hata nafaa, nikaona hiyo maisha ya ushago siwezi rudi tena juu hapo ndo ulikuwa unanielekeza.
Walikuwa wamekupeleka ushago?
Eh.
Kwao ama wapi ushago?
Nilikuwa nimerudi kwetu ushago. Akanileta town. Town nayo bado nilikuwa nadhania nitakuja kupata maisha mzuri na mtoto wangu, mtoto wangu bado anateseka. Nikamuuza. Nilikuwa nataka kumuuza then hizo pesa niende ni invest, nikuwe mtu mwingine, niweke business, nilikuwa najua tu itapik. Ikisha pick nimnunue tena nimrudishe. Hiyo ndo ilikuwa plan yangu.
Na sasa mama na we unajua how sure are you wanauzangwa kuenda kupewa wazungu, na kama labda oi wanapelekangwa kufanyiwa vitu vingine mbaya?
Alikuwa amenipigia picha vile wale watoto wanauzangwa vile wanakonga wanaendelea kuprogress. So nikajua mtoto wangu ataenda apate maisha mzuri huko. Badala ya akae kwa mikono yangu na ateseke. Ule na yeye hanisaidii.
Eh? Ashai kupeleka kwao nyumbani kwao, yani ashai kuintroduce kwa wazazi wake kama bibi?
Hapana.
Hajai kupeleka kwa wazazi wake?
For 5 years sijai hata jua kwao.
Yeye ashai kuja kwenu?
Hapana. Lakini anajulikana.
Anajulikana ni yeye ako na wewe.
Eh. 'Cause pia wakati nilitoka home nilisema nimekuja kwa baby daddy.
Na huyo dem mwenye unasema, huyo dem mwenye, kuna dem ambaye ulitaja hapo ukasema ni yeye ana connect watu kwa Don, si ndio? Ukasema ni yeye ananunua watoto. Huyo msichana anakuanga area, hizi area.
Eh.
Yaani ako within Nairobi.
Eh, hata tunaweza mpigia simu akuje.
Anaweza kuja.
Eh. Wewe ukimpigia, but mimi simu zangu hazingiangi.
Ali wewe ukimpigia hawezi chukua yako.
Haezi.
Hakuna pesa yenye, ongea ukweli, mimi nataka before mzee afike, ukuwa umeniambia ukweli yote.
Hata shilingi.
Hakuna pesa yenye labda maybe hata alikupea deposit, sababu sioni venye unaweza itikia ati kupatiana tu mtoto hata bila kupewa ati mpaka deposit.
Nilitrust Don. Don ndiye ni yeye nilitrust. Eh.
So wewe ukupewa hata nini?
Hata.
So una deni yao wewe, kama ni huyo mtoto kuendewa anaweza endewa na wasiitishe hata nini.
Eh, aendewe. Eh.
Na sasa wewe ulikuwa hivyo venye ulikuwa umeona hawakufanyi nini, hawakupei pesa, mipango yako ilikuwa gani ama ulikuwa unapanga kufanya aje? Sababu ni kujulikana, imejulikana, si wewe umesema. Ulikuwa unapanga kufanya aje? Jambo gani ilikuwa kwa mawazo kufanya?
Ningepost niseme mtoto wangu alipotea.
Eh?
Ningesema ni kupotea alipotea, then tuanze hiyo nini ya kumtafuta.
Oh, au haugesema ni kumuuza.
Hapana. Juu najua ingekuwa mbaya.
So mtoto one month hujakuwa na yeye.
Sijakuwa na yeye.
Na huyu mzee wako anajua, yeye anajua nani yako wapi, mtoto wako wapi ama ulikuwa umemwambia hivyo beleni ama hata alikuwa anauliza?
Kwa shosho yake. Ajai, okay, nilikuwa nimemwambia mtoto wako kwa shosho yake.
Alafu najua hiyo ni kesi ingine serious sana kama hujui. Sijui kama unajua hivyo.
Najua.
It's a very serious case. So akikuja muongee na yeye vizuri, mtulie, vitu zenu msolve vizuri bila mambo mingi. Unaona? Na hiyo itasaidia. Sasa tumgoje akikuja, si ndio? Sasa wewe hakuna mtu mwenye ulikuwa umerecruit, labda kuna mwingine after umepata hiyo deal, labda kuna mwingine uliita ukaambia kuja tuuze watoto. Kuna mtu mwingine mwenye umeambia hiyo idea
Eh, nilikuwa nimeshare na beshte yangu.
na yeye pia yeye aliuza?
Sasa sijui juu nilimconnect tu akaongea na hao. Sasa maybe hata yeye mtoto wake ako in a risk.
Huyo beshte yako anakuaga wapi?
Ako tu huko area.
Hiyo mambo mimi sitaki kuingilia, acha ofisa akuje. Hata uzuri bwanako hiyo ofisa atatusaidia, lakini hope utamtreat vizuri, atakutreat vizuri. Wewe bora umpatie nini? Mtoto. Kama ni Nakuru, umesema Nakuru ndio wako. Na ni yeye peke yake ama wanaendanga wakiwa watoto wengi labda ama kuendaga je?
Eh, lazima waende wakiwa wengi.
Na kako 4 years. Alikuwa amemaliza kunyonya?
4 years hata ako shule.
Oh, mta 4 years anakuanga amemaliza kunyonya. Tungoje tuone kama atafika.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to